Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, karibu ikiwa ni Oktoba ya 24 mwaka 2022. Tumekutana hapa kwa ajili ya kuchambua magazeti, habari za kimichezo ambazo zimepewa nguvu kwenye magazeti ya Tanzania. Mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la Majira na magazeti mengine mengi ninayo. Tunakwenda kuangazia habari ambazo zimechukua nafasi. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa hawa tunao Brazil azitaja dakika 45 za kwanza awatoa hofu mastaa. Ni kuhusiana na mechi ya marejeano kati ya Simba na Al Ahly kwenye michuano ya African Football League. Lakini naona pia kuna habari nyingine nasema Mwamba kamua Aziz Ki anajipigia tu azama kama anavyotaka. Ni mechi ya jana ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo Azam walipokea kichapo kutoka kwa Young Africans, huku Aziz Ki mchezaji wa Young Africans akitupia bao 3 huku Azam mwenyewe akipata bao 2 peke yake. Gazeti lingine ni Jamvi la Habari, upande wa habari za kimichezo, Simba vis-a-vis Al Ahly, mbabe kujulikana leo. Habari picha hapa naiona ipo picha ya mchezaji Kanut pamoja akipapatuana na wachezaji wa Al Ahly kwenye mechi iliyopita. Aziz Ki apiga hat-trick Yanga yaichapa Azam FC. Habari nyingine, Alikiba muwasimulie wasiojua kuimba. Habari ya Alikiba hiyo. Lakini nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa naiona picha Aziz Ki akishangilia bao akiwa na Maxi Mpia Nzengeli, huku akisindikizwa na kichwa cha habari kinachosema semeni tena, Yanga ashinda kibabe, Aziz Ki apiga hat-trick, kipa tatizo Azam FC, ushindi wampa mzuka kocha Singida Fountain Gate. Habari nyingine, tupo tayari kuwashangaza Simba kamili kuivaa Al Ahly, Robertinho ashusha pressure, nafasi inayoshika Yanga katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwenye gazeti lingine ni michezo, kwenye gazeti la Jamhuri anayeona habari picha hapa, kocha Robertinho akipeana hai au akipongezana na wachezaji wake, huku kichwa cha habari ambacho kimebeba gazeti hili inasema haijakwisha, Cairo itamua. Hii ni mechi ya marejano kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Hiyo ndo sister sasa ageukia madhabahu. Hiyo ndo sister ni mwanamuziki huyo. Habari kamili utaikuta kwenye ukurasa wa 23 kwenye gazeti Jamhuri, nunua ujisomee. Lakini gazeti lingine naona ni Wamachinga kwenye michezo. Ukurasa mbele kabisa imekaa picha Aziz Ki akishangilia bao na Maxi Mpia Nzengeli mchezaji wa Young Africans, huku ikisindikizwa na kichwa cha habari kinachosema Aziz Ki apiga hat-trick, Yanga yaichapa Azam 3-2, nyota wa Simba Sports Kramo afanyiwa upasuaji. Ni mchezaji wa Simba Sports huyo Aubin Kramo, wa Machinga wanasema amefanyiwa upasuaji. Gazeti lingine ni Nipashe upande wa michezo, kama kawaida Yanga wamezidi kung'ara. Picha ya Aziz Ki na Max bado inaendelea kuchukua nafasi yake, inasema huku wakiwa wamesindikiza na kichwa cha habari kinachosema Yanga Aziz Ki kileleni, Robertinho aanika mbinu za kuipasua Al Ahly Misri. Lakini Nyingine ikisema hii ya Yanga Aziz Ki kileleni, inasema awashusha Simba na Baleke katika mbio za ubingwa na kiatu. Hata hivyo hapo amekuachia udambwi udambwi ili ukasome gazeti, haijamaliziwa vizuri. Kwa hiyo unaweza kununua gazeti lako la Nipashe kuweza kujua ni kipi ambacho kimeandikwa. Majira upande wa michezo wanasema Azam wakubali tena kichapo kwa Yanga. Al Ahly Simba do or die leo Misri AFL. Lakini gazeti lingine ni Habari Leo kwenye michezo. Picha naiona hapa ya Young Africans wakipapatuana. Namuona Khalid Aucho akipapatuana na mchezaji wa Azam FC James Akamiko jana kwenye mechi aliyocheza na Azam. Na habari yenyewe inasema Yanga yarejea mahali pake, Simba kuivaa Al Ahly kitofauti, Infantino haipongeza TFF Tanzania, Katwira harejea Mtibwa Sugar, Kipyegon ataka historia Olympic 2024. Habari kamili ipo ukurasa wa 22. Hayo ni baadhi ya magazeti ambayo nimeyapitia hii leo. Unaweza kununua kwa ajili ya, unaweza kununua kujipatia nakala yako ili ujue ni kipi ambacho kimeandikwa zaidi kwenye magazeti hayo, na mambo yote yatakuwa vizuri zaidi. Lakini kama Umela Media itaendelea kukupitisha kwenye magazeti ambayo yanakuwa yameandikwa kile inapoitwa leo, ili uweze kujua habari kubwa za kimichezo ambazo zimechukua nafasi yake. Asante, asante sana na endelea kutufuatilia.